Moja, hakuwa na maono. Katika jina la Yesu, tunda la Roho ni uvumilivu. Tunda la Roho ni uvumilivu. Hakuvumilia,
Hakuwa na uvumilivu. Namba 2, hakuwa na maono juu ya maisha yake. Yeye akamwambia Naomi, mimi narudi nyuma. Naomi akageukia Ruth akamwambia, sina wewe, fuatana na mwenzako. Na yeye akakataa. Kuona mbele kufanikiwa, kuona mbele ya maisha yako kuinuliwa. Wacha kuona kushinda, mtoto wa Mungu. Roho ya kushindwa si pati yetu. Roho ya kukata tamaa sio pati yetu. Roho ya kuona kushindwa si sehemu yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumekombolewa. Sisi tunaenda. Enda mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele kwa jina la Yesu. Enda mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe. Ruthi akatabiri future yake, akatabiri kesho yake na kesho kutwa yake. Akamwambia Naomi, sikia,
mahali wewe utaenda kukaa na mimi nitakaa hapa hapo. Watu wako watakuwa watu wangu. Mahali utazikwa na mimi nitazikwa. Akatabiria future yake, akatabiria kesho yake na kesho kutwa yake. Neno la uumbaji lina nguvu. Kuna nguvu katika neno unalolinena katika jina la Yesu Kristo. Unatabiria nini kesho yako? Unatabiria nini kesho kutwa yako? Unapata kijana mdogo kabisa. Unajua kijana maisha yake mengi yako mbele, ni kama kumekucha asubuhi. Maisha yake mengi yako mbele, lakini anaishi kwa kukiri kushindwa. Haoni kuishi tena, haoni kufanikiwa tena, haoni tena.
Shetani ashinde katika jina la Yesu Kristo. Mimi niko kwa saa 11. Kama mimi sasa nikiregeshwa huku asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Kijana anakiri kushindwa. Wewe tabiria future yako, tabiria kesho yako na kesho kutwa yako. Ruth akatabiria kesho yake, maana alikuwa na maono. Akamwambia, mahali unaenda kukaa na mimi naenda kukaa, watu wako watakuwa watu wangu. Hilo neno la unabii alitabiria, alikuwa anaona.
Hapana, sitarudi kwa Wamoabu, sitarudi huko. Hakuwa Mwisraeli, Ruth hakuwa Mwisraeli. Hapana, hakuwa Mwisraeli. Alikuwa Moabu. Alitoka katika family mbaya. Wale wasichana baada ya Ruth Mungu kumtoa Sodoma, wale mabinti walifanya kituko, Wamoabu wakazaliwa, waliitwa watu wa laana, watu walioasi, watu waliolala na baba yao.
Mungu hana upendeleo. Mungu alivunja hiyo laana kwa Ruth, alivunja haya madhabahu kwa Ruth, alivunja kila damu ya ukoo ilivunjika kwa Ruth, ikavunjika, vunjika, vunjika katika
jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alitabiri. Haijalishi walikunenea maneno gani, Yesu anavunja. Haijalishi wazazi wako walikutamkia nini, Yesu anavunja. Haijalishi baba yako, unajua kuna mababa wengine hao ni kichaa, ni mtu wa kulani tu watoto wake, anawalani tu watoto wake. Haijalishi walilani vipi, walani tena walani sana,
lakini utafanikiwa katika jina
la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ruth
akatabiri future yake,
akanenea future yake, Yangu mpaka nijenge nyumba, na hilo linaumbika. Mimi katika maisha yangu mpaka nifanye harusi, hiyo inaumbika. Mimi katika maisha yangu mpaka niishi maisha ya kufanikiwa, hilo linaumbika.
Hapana kukiri kushindwa. Ninaona sitafanikiwa, ninaona sitafaulu, ninaona nitakufa mapema. Nikafundisha asubuhi mambo ya Gideon. Mungu amemtokea na akawachilia nguvu na akamtuma aende akaokoe Waisraeli kutoka kwa mikono ya Midiani, na yeye anasema mimi kwetu ni maskini, mlango wa Yesu Manase ni maskini, ni masikini. Hata mimi mwenyewe nikitinda mimba, Mungu ameshamwambia nimekutuma, enda na uwezo huo. Hata leo kuna Wakristo wameokoka, wanakiri wamebeba background za kwao, amebeba background za kwao. Kwetu hakunaga mtu aliyefaulu, kwetu hakunaga mtu aliyemaliza miaka mingi. Kwetu ikifika miaka fulani unapigwa miguu yote, unakuwa paralyzed. Kwetu watu katika katika tu, yaani mtu anaoga bafu na anaanguka na anaenda, ama mtu anaenda kulala kesho hata amka. Kuna tabia kama hizo, background kama hizo. Gideon alibeba mambo hayo,
na Mungu akamwambia toka,
aende kaokoe.
Niko pamoja nao. Wacha kubebana na mambo ya kiukoo, background za kiukoo, toka kwa hizo. Mimi katika jina la Yesu Kristo lazima nitajenga permanent house. Mimi katika jina la Yesu Kristo lazima nitafanikiwa. Mimi katika jina la Yesu Kristo lazima nitafanya harusi. Mimi katika jina la Yesu Kristo nitaendesha magari. Sitaki kujua waliishi maisha gani. Sitaishi kama wao. Nataka kuishi vile Mungu anataka. Wape Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ishi vile Mungu anataka. Ishi vile Mungu anataka. Nitaishi vile wanadamu wanataka. Nitaishi vile laana inataka. Nilikuwa na kinyasa fupi na hapa imetoboka, na nilikuwa na sigara ya tumbaku, mvua ikinyesha nikipita utasikia hiyo harufu. Lakini nilipookoka nikakataa kuishi maisha hayo, nikaanza kuvunja kama Ruthi, nikaanza kuvunja katika jina la Yesu. Nikakataa kuishi vile vile baba aliishi, vile baba alikata makonge, nikakataa kwa jina la Yesu, nikakataa sitakata makonge, nikatengeneza mwanzo mpya, chapter mpya, nikaiomba katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikukaa nikikiri katika our family hakuna mtu aliyepanda ndege, na mimi katika hiyo family nikaanza kupanda ndege katika jina la Yesu Kristo, nikavunja hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo. Katika our family hakuna mtu aliyekuwa na akaunti kwa benki. Nikaenda hapa Moi Avenue, hapa KCB, nikaenda hapo nikafungua. Laana zilikuja vipi?
Unajua huwezi kufungua bila pesa.
Kuna mtu alizituma kutoka Ujerumani, aliniambia,
Aliniandikia barua,
hebu nitumie
account number nikuletee pesa.
Uliniombea na milango ikafunguka, Nikamtumia, akazileta.
Nitumie. Unajua mpaka nifungua akaunti yangu. Sasa hapo nikaanza nikavunja hiyo laana, nikavunja hiyo laana. Kuna siku nyingine injili ilipita mahali ya kuchukua hatua ya imani,
Nikaenda showroom ya magari kuuliza tu hii gari ni pesa ngapi, na hata sina ndururu. Ope Yesu makofi kwa jina la Yesu. Haleluya! Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, na mani mambo hayako, lakini imani inaleta.
Imani ni kuwa na hakika, ni mambo yatarajiwayo. Unajua huwezi kuamini kwa kitu kiko hapana. Huwezi kuamini kwa kitu kiko hapana. Imani inakuwa hakuna chochote, na imani inaleta, imani inaleta, imani inaleta. Mwamini Yesu aliyekuita. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Vigelegele, vigelegele. Haleluya! Tunawacha watu wa dunia mpaka wanatumia neno yawezekana, na sisi wateule wa Mungu tuliokoka tunakiri kushindwa, tunakiri haitafaulu, tunakiri kushindwa. Bwana kusaidia na Bwana anisaidia, Bwana asaidie kanisa lake, Yesu asaidie kanisa lake. Ni watu wa kukiri. Amini katika jina la Yesu, kuna mambo utayafanya katika maisha yako. Tumeitiwa tufanye mambo makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe. Daniel chapter 11 verse 32. Maandiko yanasemaje?
Inasema, lakini watu wamjuao Mungu watafanya mambo makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe.